Sitamani hata siku iishe kutokana na maneno mazuri unayoniambia. Ukweli nakupenda, nakupenda sana, na wewe ndo furaha yangu. Naamini unalijua hilo. Kama uko tayari kuishi na mimi kwa kila aina maisha nitakayoishi, sawa. Jua ni wanawake wachache sana wanaoweza kuvumilia hali za waume zao. Nahisi ni mwanaume miongoni mwa wanaume wenye bahati.
Wow, señorita Chikutita. You know that I love you, baby. Najua unajua kama nakupenda mpenzi wangu. And today niko na surprise, my love. Nataka nikuonyeshe. Bila shaka unataka kujua. Usiongee kitu. Tumeishi kwa takribani miezi 7 na wewe kimahusiano. Nimeenjoy sana penzi lako, mwili wako, urembo wako. Nataka kumwambia mama yako asante. Nataka kumwambia kwa vitendo.
Mbona kama sikuelewi? Maana unazunguka. Twende kwenye point basi.
You know what, baby? Leo ndo siku rasmi ambayo nataka nikusurprise. So, first of all, close your eyes. No, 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 no. Najua wewe ni mwoga kufumba macho. Turn around, baby. Okay. Nimependa hiyo. Usigeuke. Geuka pole pole. Surprise, baby. Ah. Mbona haushtuki? Haujawa surprised, my love? Okay. Sijali. Ila kile ninachokijali ni majibu yako baada ya hii. Hii ni pete maalum ya uchumba. Rasmi leo nataka uwe mchumba wangu. Nikupende maisha yangu yote kuanzia leo. Please baby, would you marry me?
Naomba nisikilize kwa makini. Tena tegesha masikio yako vizuri. Siwezi kuolewa na wewe. Tena naomba unisikilize kwa makini, sawa eh? Nilikuvumilia kwa sababu ya pesa zako tu. Na kwa sababu nakuona upo serious, eti unataka kunioa. Kwa hilo it is over.
Ah, ulinipendea pesa? Ina maana kwa muda wote tuliokuwa pamoja kwenye mahusiano hakunipenda mimi, ulipenda pesa zangu.
Kuanzia leo sikupendi, sikutaki na sikuhitaji. Na hiyo pete nenda kamvalishe mwingine na sio mimi.
Ah, mpenzi, tafadhali. Naomba uniruhusu nikuoe. Nakuvisha pete, nikukupa heshima ili uwe mke wangu rasmi.
Naomba nisikilize, tena nisikilize. Kuanzia leo naomba ukae mbali na mimi, tena ukae mbali haswa.
Please, nakupenda, nakuhitaji, ndio maana nataka kufanya hili. Hii ni furaha yetu na furaha kwa wazazi wako, nakupa heshima ya kukuoa mpenzi wangu. Kwa nini unataka kuniacha?
Kuanzia leo naomba unikome, tena ukome, tena ukome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Na ukiendelea kunisumbua nitapiga kelele kwa watu na kusema unataka kunibaka. Mshenzi mkubwa eh.
Vipi shosti, umeweza?
Naanzaje kushindwa wakati kila kitu nilishakwambia? Sasa leo ndo nimempa makavu yake yote, kila kitu nimemwekea wazi.
We, usiniambie. Na baba watu wako unampenda leo na muache kisa Steve.
Siwezi kuendelea na mwanaume kisa pesa zake. Acha nifuate moyo unavyotaka.
Aya sasa udugu. Akija kukuharibia penzi lako na Steve inakuwaje? Ingali ya kuwa umesema kwamba unampenda Steve na wewe umemwacha kwa sababu ulikuwa unataka pesa zake. Itakuwaje?
Sikia nikwambie shoga yangu. Hayo mengine we hayakuhusu. Niachie mwenye mziki nitaucheza.
Haya, nitasemaje? Twende zetu.
Oh, oh, oh. Pale kwa mlango wa roho naona kivuli, umebeba moto, lakini si wa kuzimia. Unapoketi chini, nafsi yangu inafifia. Punguza tamaa na kusihi sasa, mapenzi yako kama sumu yanazungusha.
Nakuja.
Temptation, oh temptation, unavunja moyo kwa viboko vya passion. Temptation, hiyo ni shida yangu, usimshawishi mdogo wangu.
Mbona umenisurprise leo? Ndio.
Siku moja moja kidogo najitahidi kufanya usafi. Unajua mtoto wa kiume lazima mazingira yapendeze.
Isije ikawa kuna mgeni alikuja, mimi imetokea tu.
Ah, baby. Nashukuru pia kwa kuja. Ila fumba macho nikupe zawadi.
Nifumbe macho?
Yes.
Ushaanza kunitisha mpenzi.
Nakutishaje bwana na wewe mpenzi wangu. Kwa hiyo fumba macho.
Surprise tena?
Yes.
Basi sawa, kwa kuwa nakuamini, acha nifumbe.
Baby, fumbua macho.
Kweli leo umejua kunisurprise.
Ah, lakini nina swali mpenzi wangu. Naomba nikuoe. Nijibu yes kama umekubali, no umekataa.
Lakini mbona imekuwa haraka hivi?
Kwa sababu nakupenda.
Yaani mpaka unanitisha mpenzi. Basi sawa, na mimi kwa sababu nakupenda, basi nipo tayari kuolewa na wewe.
Wow. Nashukuru kwa kuipokea zawadi yangu. Asante sana kwa kunikubalia. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागे न सता है, क्या कारण आए कुछ कुछ होता है क्या कारण है, कुछ कुछ होता है।
Unajua nikwambie nini mpenzi? Yaani leo nimeweza kuwa na furaha tena zaidi ya furaha, kwa sababu hata huko nilikotoka kuna kinyago fulani hivi alikuwa ni ananisumbua. Unajua ananisumbua? Yaani ananisumbua mpaka kero. Nimetoka kugombana naye huko, eti anataka kunioa. Nimemkatalia kata kata. Alafu cha kushangaza sasa nakuja kwa kipenzi changu, kumbe naona mawazo yale yale ya kutaka kunioa. Kwa hiyo umenifanya niwe na furaha na kusahau tayari niliyoyatoka.
Yaani sitamani hata siku iishe kutokana na maneno mazuri unayoniambia. Ukweli nakupenda. Nakupenda sana. Na wewe ndo furaha yangu. Naamini unalijua hilo. Kama uko tayari kuishi na mimi kwa kila aina maisha nitakayoishi, sawa. Jua ni wanawake wachache sana wanaoweza kuvumilia hali za waume zao. Nahisi ni mwanaume miongoni mwa wanaume wenye bahati. Sawa, nashukuru mpenzi wangu kusikia hivyo. Kingine, jue mpenzi wako sina pesa. Na kama nilivyokuambia, nataka nikuoe. Nataka niende nikazungumze kwanza na kakaangu ili aniazime pesa kidogo niweze kukamilisha shughuli yetu.
Si sawa kipenzi, nenda kazungumze naye na kila litakaloendelea utakuwa ukinijulisha basi. Si unajua mwenyewe naam sana na wewe.
Hujatosheka? Utaniua sasa. Sawa, haina shida, sitochelewa.
Sawa mpenzi.
Kaka.
Yes, hello.
Hello.
Yes, nakusikia, niambie.
Habari za sasa hivi?
Yes, niko poa. Sema, nataka nini?
Basi sawa, nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe kakaangu. Kama upo nyumbani naomba nije tuzungumze. Jambo la muhimu kidogo. Nakuomba kakaangu. Halo?
Yes. Nimekusikia.
Umenisikia?
Nimekusikia. Niko nyumbani. Njoo.
Haya.
Sun on my face, dust on my feet. I call your name, it rises with the heat. My heart beats slow, then fast. Old songs
Karibu ndugu.
Salama, habari zako?
Safi, tunashukuru Mungu.
Ndio. Nashukuru. Ulinitisha kidogo kwenye mazungumzo, nilikuwa naona kama hauko sawa.
Ya wanaume hayo. Achana nayo. Kila mwanaume na changamoto zake. Kwa hiyo kwa sababu na wewe ni mwanaume, subiri changamoto zako, za kwangu niachie. Karibu, na niambie.
Sawa. Sasa kaka, na jambo kidogo naomba tuzungumze tukiwa kama wanafamilia. Najua we ni kakaangu, umenisaidia katika mambo mengi sana. Tukizungumzia swala nzima la elimu yangu toka msingi, sekondari, mpaka chuo. Kwa kifupi majukumu yangu yote umeyabeba wewe. Na pia naweza nikasema nakushukuru sana kwa hilo. Lakini leo nimekuja hapa, kuna jambo lingine tofauti na haya ambayo umeyafanya. Mdogo wako nataka kuoa. Kwa hiyo nilikuwa na shida kama milioni 5 kakaangu.
Okay, usijali. Nimekuelewa. Kwa hiyo unataka kuoa kweli, si ndio? Okay. Hebu niambie hiyo milioni 5 ambayo una shida nayo utaitumiaje?
Kwa ajili tu ya mambo madogo madogo kama kununua pete, kuandaa shughuli nzima, swala la mavazi, nafikiri inaweza ikatosha.
Okay, sawa. Nakutumia milioni 5. Lakini pia yep. Kama tano.
Hii ya nini?
Nilikuwa na mchumba, nilitaka kumuoa, amekataa. Kwa hiyo swala la ndoa mimi na yeye limeyeyuka. Kwa hiyo sasa unaweza ukaanzia hiyo pete kama kidole chake kitakuwa kinatosha. Kama kitakuwa hakitoshi, utaenda kuyeyusha, utaitengeneza kulingana na kidole chake. Na hiyo milioni 5 nakutumia.
Kaka, unataka kuniambia na wewe ulikuwa na mpenzi?
Yes. Nilikuwa na mchumba, nilikuwa nataka kuoa, lakini amekataa ndoa. Kwa hiyo hiyo pete unaweza kaanzia tu. Mimi sina mahitaji nayo.
Lakini hata mimi ndugu yako sijui hizo process zote hizo unazifanya, hata kunipa taarifa kakaangu.
Amekataa ndoa. Kwa hiyo nimebaki nayo pete kama hivyo. Na bahati nzuri wewe mdogo wangu umesema unataka kuoa. You can have it.
Okay, sawa. Nashukuru sana kakaangu kwa msaada wako. Sawa.
Nimeiona 5,500,000.
Karibu tena.
Ngoja nikuache. Ubaki salama.
Oh, oh, oh. Pale kwa mlango wa roho naona kivuli, umebeba moto, lakini si wa kuzimia. Unapoketi chini, nafsi yangu inafifia. Punguza tamaa.
Vipi mpenzi, mbona kama hivi?
Mpenzi, mbona kama sielewi? Leo leo umetoka kulipa promise ndani. Promise kama zote. Na mimi tumeshakubaliana kila kitu. Cha ajabu unaondoka tu, mwenye nyumba kaja kagonga. Kagonga ndani, kanitimua na vitu vyetu vyote kavitoa nje, akidai kuwa anadaiwa kodi. Sasa nimejiuliza, una ratiba ya kunioa na una mipango ya kunioa. Cha ajabu kodi tu tumeshafukuzwa. Haya, unanioa, tunaenda kuishi wapi?
Punguza presha mpenzi wangu. Hili jambo nitalimaliza mwenyewe kiume.
Cha kushangaza sasa, kila kitu ndani kakizuia, akidai ya kuwa anafidia pesa yote ambayo anakudai. Ni vitu vichache tu hivi ambavyo kanikabidhi.
Ilishakuwa tatizo tena. Hii pesa nilipe kodi, maana ishakuwa dharau. Nilishamwahidi mpenzi wangu kwamba nitamuoa. Hii pesa nitafunga naye ndoa, kodi najua nitalipa tu. Ngoja niongee na kakaangu. Sawa? Sijali. Tutaenda kukaa pale kwake mara moja, kipindi hicho mimi jambo naliweka sawa. Nitamalizana nalo tu muda sio mrefu mpenzi wangu. Punguza pressure, sawa? Mpenzi wangu, huyu mwenye nyumba mwenyewe kaamua tu kunikomoa kwa sababu pesa naye nidai mimi. Sawa? Hailingani hata na hivyo vitu alivyovizuia.
Akashapata taarifa ya kuwa wewe unataka kuoa. Kwa hiyo hii yote ni chuki na ubinafsi, na ndio maana akaamua kukufukuza. Ila tukiacha hayo yote, mimi lazima nipambane na wewe mwanzo mwisho kuhakikisha tunavikomboa vitu vyetu, tunaenda kuanza maisha yetu upya.
Sawa, haina shida. Nimekuelewa mpenzi wangu.
Ehe, kwa ndo unaondoka sasa. Nakupa wiki 2. Jitahidi urudishe pesa. Endapo hautoleta pesa, hivi vitu humu ndani sitotoa chochote humu ndani. Mimi nakwambia. Na we dada mzuri kama wewe, unakaje na mtu mpumbavu namna hii? Kazi kufugafuga minywele tu hapa, hana chochote. Kodi ya nyumba tu yenyewe ni mtihani. Hata anaweza kukutunza wewe. Chiki, unamfuja mdada watu kwa ajili ya upumbavu wako. Kama unajiona una hela, unatafutaje wasichana wazuri namna hii? Eh? Jitahidi utafute hela kijana. Mtoto watu huyu hapa alikuja, mtoto yuko vizuri. Eh? Well, sasa hivi angalia hapo. Yaani ana chochote kabisa. Alikuja mtoto ana umbo kama tuseme nini? Tuseme ungo ule ushika huu. Eh? Ukimwangalia kweli mtu, angalia sasa hivi umemchuja mtoto wa watu. Afu nawe dada, angalia. Muda mwingine wewe unafikiria. Watu tupo hapa tunahangaika hangaika tu. Yaani mimi nakwambia wiki hizo wiki 2 usipokuja na pesa upati chochote katika hii nyumba.
Yaani mi watu wengine sijui ipoje, na wewe unaangalia nyumba za kwenda kupanga. Tizama mwenye nyumba yako maneno yanavyomtoka. Alafu ukiangalia sasa nyumba yenyewe ya ulisi bado anasumbua mtaani, anapiga kelele kwa nyumba yenyewe ya ulisi. Tunakataa watu wenye maana na wenye magari yao, pesa zao, majumba yao. Sembuse kinyumba chake cha ulisi hichi bado atusumbue vichwa. Eti tunawapa wiki 2 sasa tunamtaka auze hivyo vitu, afu atajua upande wangu wa pili. Mshenzi mkubwa huyu. Tuondoke mpenzi.
Sombo, Sombo, hey, Sombo, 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 Sombo.
Songea karibu kusimulia siri. Uchawi wa Sombo umegeuka tiba, kijiji kilichochoka sasa kinasimama imara.